Ewe mwili maua, umenisumbua bure. Ewe mwili udongo, umenidanganya bure. Ewe mwili maua, umenisumbua bure. Ewe mwili udongo, umenidanganya bure. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, e Baba, tujipatie moyo wa hekima, maadamu tungali bado hai. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, e Baba, tujipatie moyo wa hekima, maadamu tungali bado hai. Yesu. Ndugu yangu, usijivunie maisha yako. Maisha yako ni kama hii ua, leo inachanua, jioni wala kesho inanyauka. Haijalishi unaishi namna gani, una kula namna gani, unavaa namna gani, una nyumba za kifahari za namna gani. Haijalishi utajiri ulio nao, mali, cheo, masomo, chochote kile, haijalishi. Tuache majivuno, kiburi, havitatubeba fasi, lakini tujipe moyo wa hekima. Mtafuteni Bwana bado kana, muiteni. Mtafuteni Bwana maadamu bado anapatikana, muiteni. Oh Yesu, yeye ataitika, Bwana wangu Yesu atawapa uzima wa milele. Tutafakari maisha katika dunia ni kama kupanda na vuna. Apandaye katika mwili atavuna uharibifu, lakini tukitumikia Mwokozi tutapata thawabu mbinguni. Haleluya! Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Yesu. Tukumbuke Bwana atakapo kusanya wateule wako, kama vile atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki yangu, utakuwa wapi? Chagua leo, chagua leo ndugu yangu. Maisha ni kama ua, maisha ni mafupi, yanapita. Leo unaonekana, leo unapendeza, lakini kesho utakuwa wapi? Tengeneza maisha yako, tengeneza mahali ambapo utakuwa milele na milele. Yesu tusaidie, utuhurumie Mungu na kutuwezesha Baba, utupe mwisho mzuri kuliko mwanzo.